Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Alibeba ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuwa mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu ni sunna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, bado tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na miujiza aliyoifanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika matokeo tofauti tofauti. Katika kipindi kilichopita tuliona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyofanya katika vita vya Tabuki. Ndugu zangu katika imani, chakula kimekuwa ni kidogo sana, yani mtu ana chakula ambacho hata akila hashibi. Chakula kile nakimaliza, mtu ana baadhi ya tende, akizila tende zinamalizika na njaa inabaki kuwa pale pale. Watu wanalalamika, ya Rasulallah, juu juu, njaa ya Rasulallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichofanya, ndugu zangu katika imani, kama tulivyoona katika kipindi kilichotangulia, kila mwenye chakula kidogo ikabidi awe anaweka sehemu, anaweka sehemu, ikawa ni kamlima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakiombea kile chakula, kila mtu akawa anachukua chakula anaweka kwenye chombo chake. Watu wote ndugu zangu katika imani wakainia kile chakula kwa baraka ya dua ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, mwisho kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, yoyote ambaye akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, atakayemkubali Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na akamkubali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, haya maneno akiyasema kwa imani, kwa ikhlasi, hana shaka yoyote, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hatomziwia kuingia katika pepo yake. Kwa maana nyingine, mtu akifa katika hali hii anakufa hali ya kuwa ni Muislamu, anakufa hali ya kuwa ni mtu wa tauhidi, yani mtu wa kumpokesha Mwenyezi Mungu, hakumshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na chochote. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuondoe katika hii dunia hali ya kuwa tunasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asitufishi katika hii dunia isipokuwa tufishe aliyekuwa ni Waislamu. Ndugu zangu katika imani, hii ilikuwa ni hali ambayo imemkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Tabuki. Ndugu zangu katika imani, katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna miujiza ambayo inahusiana na baadhi ya viumbe wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambavyo vinaitwa ni aljamadat, yani vitu ambavyo ni jamadi, yani vitu ambavyo ukiviangalia uhai wake ni tofauti na uhai wa binadamu. Mfano mlima. Mlima ni kiumbe miongoni mwa viumbe wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Jiwe ni kiumbe miongoni mwa viumbe wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna miujiza ambayo imetokea ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika wanyama, vile vile katika vitu ambavyo ni jamaadati, vitu ambavyo ukikiangalia hakina roho lakini kina uhai. Ndugu zangu katika imani, yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama miujiza aliifanya katika vitu kama hivyo. Ndugu zangu katika imani, Na hivyo vitu ndugu zangu katika imani ni kwamba vimepokelewa na maswahaba wengi wakielezea hiyo hali ambayo alikuwa akiifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au miujiza ambayo ilimtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa baadhi ya vitu. Ndugu zangu katika imani, katika mambo hayo ni kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa ametoka katika vita, miongoni mwa vita ambazo alienda kupigana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Bas Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka. Baada ya kutoka akakutana na Arabi. Arabi ni wale mabedui wa jangwani, ndio wanaitwa Arabi. Sasa na Arabi ni Waarabu wa mjini. Sasa baadhi ya watu huwa wanachanganya, ndugu zangu katika imani, hawajui tofauti baina ya Arabi na Arabi. Arabi ni wale mabedui wa pango, wa jangwani, mabedui, na Arabi ni wale Waarabu wa mjini. Ndio Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba al-Arabu ashaddu kufra wa nifaqa, wale Waarabu wa pangoni, wale wa majangwani wale, yani wengi wao ni makafiri na ni wanafiki. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye ni Arabi, ye ni Mwarabu wa mjini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja anakutana na Arabi na Bedui, akamuuliza, ya Arabi aina turide, sasa wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Yule akasema, mimi ninaenda kwa watu wangu, mimi ninaenda kwa watu wangu, yani ninaenda katika kwa familia yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, nikwambie jambo ambalo ni bora kuliko kwenda katika kwa familia yako? Yule Mwarabu akasema, niambie jambo gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Useme haya maneno, ushahidilie kwa moyo na utamke kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu mmoja, na Muhammadi Mwenyezi Mungu ambaye hana mshirika, na Muhammadi ni mtume wake na ni mjumbe wake. Ndugu zangu katika imani, Mwarabu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman yashhadu ala ma taqul, kitu gani ambacho kitakuwa ni ushahidi kwa yale unayosema kwamba wewe ni mtume wa Mungu? Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadhihi salimatun. Akamwambia salimatun, ndugu zangu katika imani, ni aina fulani ya miti unaitwa salimatun. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao huyu mti huwa unaota maeneo ya jangwani, Mtume akasema ule mti ule utashuhudia kwamba mimi ni mtume Mwenyezi Mungu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam fadaaha, akauita ule mti. Huyo mti bishati ilwadi, upo kando kando ya wadi ya jangwa kule. Allahu akbar. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallama alipouita ule mti, ule mti ukaja. Mti ukatoka sehemu uliopo, umeota hapa, mti ukang'ooka ukaja unarukaruka hivi mpaka mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ashhada laha, ule mti ukatoa ushahidi mara tatu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Mti unamkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja, na unamkubali kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mti si uchawi, ndugu zangu katika imani. Mwarabu baada ya kuona hii hali, baada ya mti kutoa ushahidi, mti ukarejea mpaka ile sehemu yake ukaingia. Allahu Akbar. Mwarabu akaenda kwa watu wake, Mwarabu akaenda katika familia yake, akawaambia kwamba initabiuni atika bihim wa illa rajatu fakuntu ma'aka. Angalia katika Albidaya wa Nihaya ya Ibn Kathiri, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma. Bedui akawaambia, anaenda mpaka kwa watu wake, lakini wakati anaenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa watu wangu wataniamini basi nitakuja na watu wangu kwako, lakini wakikataa kukuamini mimi ninarudi, nitakuwa pamoja na wewe ya Rasulullah. Angalia muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii yote nini? Mwanadamu atoke katika giza la ukafiri aingie katika nuru ya iman kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ala rasul illa albalaghul mubin. Kazi ya mtume ni kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo muujiza wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni kwenye mti, ndugu zangu katika imani. Mti unasema kalimati tauhidi. Mti unajua ya kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mwarabu akamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwamini Mwenyezi Mungu. Katika upokezi wa katika hadithi ya Buraida akazidisha ya kwamba famalati shajaratu an yaminiha wa shimaliha wa baina yadaiha wa khalfaha fataqatta'at uruqaha thumma ja'at tajri uruquha mughbaratun hatta waqafat baina yaday rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala assalamu alayka ya rasulallah. Allahu akbar. Katika upokezi wa Buraida anasema ule mti ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuambia uje, mti unajua umesimama mti hivi, ule mti ukaenda kulia, ukaenda kushoto, alafu ukaenda mbele na ukaenda nyuma, mizizi ikakatika, alafu ule mti ukatoka, alafu koja unakuja unakimbia, unafanya haraka. La ilaha illallah. Angalie hivi viumbe wa Mwenyezi Mungu, ndugu zangu katika imani. Mimi na wewe tunaposikia adhana, wallahi huna habari, mtu anaendelea na kazi zake, humjibu yule mwenye kuadhini kwamba sasa kazi yangu nasimamisha, ngoja nikamuitike Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mti ukatoka unamfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ulipofika mbele pale ukasema assalamu alaika ya Rasulallah. Mti unamtolea salamu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Halafu katika hii riwaya ya Buraida, Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia huyu Mwarabu Bedui, akamwambia murha faltarji ila hayatiha, uamrishe huyu mti urejee katika hali yake.
Basi ule mti ukaamrishwa ukarejea katika sehemu yake. Ndugu zangu katika imani, hii ni miujiza ambayo ameifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, Mwarabu akaamini na akatamka shahada, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu annaka rasulullah, akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, Mwarabu baada ya kuona ile hali akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, nipe amri, niamrishe nikusujudie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba laiti ningelikuwa nimepewa amri mimi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ya kumwambia mwanadamu amsujudie mwanadamu mwenzake, basi ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mume wake kutokana na haki za mume kwa mke. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, Mwarabu akamwambia Mtume, ya Rasulullah, basi niruhusu nikubusu kwenye mikono na kwenye miguu. Baadhi ya riwaya inasema Mtume sallallahu alaihi wasallama akamruhusu yule jamaa akambusu kwenye mikono na kwenye miguu. Ndugu zangu katika imani, hii vile vile ni muujiza wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mti unaongea, mti unamjua kwamba huu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, miujiza mingi imedhihiri kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na hasa hii ya miti, sehemu visa tofauti tofauti maswahaba wengi wamepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na habari za miti. Katika miujiza hiyo, ndugu zangu katika imani, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa amekaa sehemu, basi ukaja mti ukaja, ndugu zangu katika imani, ule mti ukawa unamzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo maswahaba radhiallahu anhum wanayaona live hivi, mti unazunguka. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba annaha saadhanati an tusallim, huyu mti uliomba idhini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uje unisalimie. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, hii ni hali ya viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa katika mji wa Makka, baada ya kuona kwamba watu hawaitikii da'wa katika maumbile ya kibinadamu, hali unaona si nzuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka sehemu akakaa, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie aya muujiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kwamba nenda katika sehemu fulani utakutana na mti fulani na uite ule mti utakuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ushike matawi yake alafu uvute ule mti utakufuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda ile sehemu akakutana na ule mti akashika matawi yake, Mtume anaenda, ule mti unamfuata. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa taslia, anamlewaza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Angalia alivyotoka Taifu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya watu wa Maka kumfanyia vitimbi Vikubwa vikubwa. Akisali watu wanachukua matumbo tumbo ya ngamia wanakuja wanamwekea mgongoni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaenda kusali sala ya alfajiri, watu wanachukua miba wanaweka katika njia ambayo anapita Mtume sallallahu alaihi wasallam ili apate madhara. Allahu akbar. Mtume anaenda Taifu, anawalingania watu. Watu hawataki kukubali dawa. Wale watu badala ya kukataa tu moja kwa moja, wanawaambia wale wafanyakazi wao watumwa wachukue mawe waanze kumpiga, kumrushia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mpaka damu zinamtoka Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ile hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma Jibril alaihi salam aende kumwambia, muulize, unataka Mwenyezi Mungu wale watu wafanye nini? Kuna milima miwili, ukitaka Mwenyezi Mungu hii milima miwili ikutane iwafunike hawa watu wasionekani tena mpaka siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu yuko tayari. Jibril anamwambia, na huyu nimeteremka naye ni malaika ambaye anahusiana na milima. We ukisema tu basi ni madakika tu ile kazi inafanyika. Allahu akbar. Jibril alayhi salam anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba nataraji huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya migongo yao akawatoa watu ambao watakaomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar. Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, alhamdulillahi alladhi sammaka raufan rahima. Ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu amekupa wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam raufur rahim, mwingi wa rehma, mwingi wa kusamehe. Allahu akbar. Ni kweli, alhamdulillah. Taif ndio imekuwa watu ambao wanaishi katika mji wa Riyadhi, wakitaka kwenda Maka wanafika ile sehemu ya Taifu, ile ndio sehemu ya kuhirimia hija. Waislamu wamejazana kwa dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, haya ni baadhi ya mambo ambayo aliyokutana nayo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amemlewaza katika hiyo hali. Sasa wewe fikiria, sasa ndio wewe unapewa kazi usimamie watu fulani, halafu wale watu hawafanyi namna ulivyoamrishwa uambie wafanye, halafu anakuja kiongozi, wale watu wameshakuudhi, wamekupiga, tuwafanye nini hawa watu ambao wamekuletea matatizo? Kwa hasira zako tuambie hawa wote ni kuua tu, asibaki mtu hata huyu hata mmoja. Lakini mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, hakuwa katika hali kama hiyo. Alikuwa ni raufu rahim, anaudhiwa lakini anasamehe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, miujiza ambayo ilimkuta mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kweli ni mingi sana, mingi sana. Kwa hiyo mwanadamu unapoona hii miujiza, sio kuishia tu kusikiliza, hapana, inatakiwa ujifunze. Pamoja na hii miujiza, mimi ninapata imani gani? Imani yangu inazidi kwa kumwamini mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo, miujiza imekatika, hakuna tena kuamini, hakuna tena kuamini. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu ipo mbele yetu. Qur'ani iko wazi, aya zake zinasomwa usiku na mchana. Je, mawaidha ambayo unayasikia kutoka ndani ya Qur'ani unayafanyia kazi? Ni muujiza huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahihi ziko mbele yetu, ndugu zangu katika imani. Vitabu vimejaza ahadithi.
Visa mbalimbali, miujiza mbalimbali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaiona. Tutafanya nini sisi ambao hatukuishi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tutaamini au tutapinga? Kama ilivyokuwa kina Abu Jahali, wanaona muujiza wa wazi kabisa, mwezi unapasuka vipande viwili, lakini anasema hapana, huyu ni mchawi huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda kuwalingania watu dini, watu wamjue Mwenyezi Mungu mmoja. Lakini yeye Abu Jahali yuko nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawaambia watu, mimi huyu ni mtoto wa ndugu yangu, namjua huyu ni mwandawazimu, akili yake sio nzuri, kachanganyikiwa, ni mwehu huyu. La haula wala quwwata illa billah. Mtu unaonaje hasira inakuwaje? Mtu wa karibu anaanza kukupinga, unajisikiaje wewe mwanadamu hii hali ikikutokea? Lakini yote haya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya subra, ndugu zangu katika imani, na akaendelea akamshukuru Mwenyezi Mungu na kuwaombea watu wamjue Mwenyezi Mungu mmoja na waingie katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa haya machache inshallah leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutakutana tena katika kipindi kinachokuja kukumbushana zaidi na zaidi kuhusiana na miujiza ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.